Hujambo na karibu. Katika tukio la kusikitisha lakini lisilo la kawaida, abiria wa matatu moja walipata funzo kali kuhusu hofu isiyo na mipaka. Tukio hili lilitokea kwenye barabara ya Kagumo-Kerugoya kuelekea Kutus, kaunti ya Kirinyaga, ambapo matatu ya Sacco ya 4NTE ilipoteza breki. Kama wahenga walivyosema, mwenye shingo ngumu haishi vituko. Abiria walipoona hali ya taharuki, badala ya kushikamana na matumaini, waliamua kushuka kwa njia isiyo rasmi, wakiruka kwenye gari lililokuwa likiendeshwa kwa kasi. Dereva, ambaye huenda alisali sala zote za dunia, aliwataka abiria wake wawe watulivu na kuamini mikono yake. Lakini nani atasikiliza maneno ya busara wakati moyo tayari uko kwenye koo? Wengine waliona bora wakumbatie msemo wa ndege mjanja unaswa na tundu bovu na kujaribu kujinusuru kwa kuruka. Mama na binti yake walipoteza maisha baada ya majaribio yao ya kuponyoka. Kama msemo wa Kiswahili unavyosema, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Walioshikilia imani kwa dereva walinusurika bila hata mchubuko. Tukio hili lilimalizika kwa dereva kuonyesha ustadi wake wa kusawazisha gari hilo kwa umbali wa kilomita 10 kabla ya kusimama katika chuo kikuu cha Kirinyaga. Abiria waliobaki ndani walitoka wakiwa salama, huku wale waliokuwa na uharakishaji wa akili wakihamishiwa hospitalini wakiwa na majeraha mabaya. Sasa swali la kujiuliza ni hili: je, uoga unalipa? Maisha yanaonyesha wazi kwamba haraka haraka haina baraka. Labda wakati mwingine kusikiliza ushauri wa dereva kungekuwa chaguo bora zaidi. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD. Usisahau kupiga like, kusubscribe na kufinya kengele ili kupata habari zetu pindi zinapochipuka. Asanteni.